Usipojua unaishi na wanawake wa aina gani, utakuwa unagombana na mke wako kila siku asubuhi. Ndio maana kuna watu wanashuka hapo na magari wamenuniana. Baba anaendesha gari amenuna, mama naye kakaa na kapochi kake yuko pale amenuna. Yaani wanashuka kila mmoja anashuka kivyake, wanashuka kivyake, utafikiri wanaenda polisi kuandika statement. Kwa sababu kila mmoja kamchukia mwenzake. Sasa mama Nazira kupanda gari kisa baba alimpigia honi wakati amekaa pale dressing table. Maana wenzetu wanasahau na muda wa ibada, wanasahau. Yaani yuko tu. Yaani anageuka, sijui anafanyaje. Sasa fikiria kama ndio mume anamsubiri nje kwenye gari. Sio lazima mkosane. P, I'm coming. P, hey, I'm coming. Inapigwa ya tatu, P, hey, just go. Kwa namwambia nenda, mimi nitakuja na matatu. Usinisumbue. Sasa baba yuko pale nje. Anajiuliza kosa langu ni lipi? Yaani kumkumbusha muda unaenda ndio nimekuwa kosa, nasomewa matusi lisara. Mwisho mwanaume anasema, Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, kwa sababu mimi nikikaa nayo hapa hapatakalika. Tunza roho yangu Yesu. Kuishi na kiumbe huyu kunahitaji neema. Ndipo unapokwenda kwenye Biblia kutafuta kale kamstari ambako Petro alisema, enyi wanaume, kaeni na wake zenu kwa akili. Ndio unaanza kumuelewa Petro. Oh. Ndio akili zinakurudi kwamba unapojua kesho ni ibada, utahudhuria ibada ya saa 12, 6, mwamshe saa 10 alfajiri. Mwamshe mapema ili msikwazane wakati wa kuondoka. Mwambie tu, oya, wake up. We, 5, wake up. Ili aende bafuni, akitoka pale akae pale kwenye meza ya witch doctor, ajikoroge koroge, ndio kufika saa 12 kasoro awe ameshamaliza, muondoke salama.